Sisi kama Shikamoo Parachichi, nikiwa naongea kama balozi wa Shikamoo Parachichi, tumeandaa ligi ambayo inakwenda kwa jina la B2K Cup ambayo inafanyika Makambako, imehusisha timu 12 na mpaka sasa hivi ninavyoongea tunaenda kwenye raundi ya pili kutafuta washindi sita ambao tutatafuta mshindi wa kwa finali, nusu finali ya kwanza, nusu finali ya pili, mshindi wa tatu na finali yenyewe. Ligi yetu tumetarajia iishe tarehe 5 mwezi wa pili, ambayo ni siku ambayo ni kumbukizi ya kuzaliwa chama cha CCM ambacho ni chama tawala. Tumeamua tufanye hivyo kwa ajili ya kukipa heshima chama chetu, lakini pia mkurugenzi wetu wa Shikamoo Parachichi ni mwenezi CCM mkoa wa Njombe. Kwa hiyo ametumia fursa hiyo siku hiyo kuja kuongea pia na watu wote wa Makambako. Tutajua historia fupi ya chama cha CCM, lakini pia anasapoti michezo kwa vijana ambao wao wanajitolea kama hivyo, wana timu, wameandaa timu, kuandaa timu ni gharama. Kwa hiyo sisi kama Shikamoo Parachichi pia tumeamua kusapoti vipaji ambavyo vipo mtaani, kwa sababu kupitia ligi ambayo tumeiandaa sasa hivi pale tuna watu wengi wanakuja kuangalia mpira, viongozi tofauti tofauti. Wengine sasa hivi tumebahatika pale Makambako, kwa mfano kupitia hii ligi mheshimiwa, tumebahatika kuna vijana pale wanaondoka wanaenda Mbeya Kwanza, watu wamekuja kuona wakati ligi inachezwa. Kuna vijana wanaondoka wanaenda Mtibwa. Maana yake tayari watu wanaendelea kupata fursa zao kupitia vipaji vyao, lakini imeanzia kwa Shikamoo Parachichi ambaye ndio mkurugenzi na mdhamini mkuu wa B2K Cup. Karibu.
Asante balozi wa kampuni Bwana B2K, msanii wetu wa mkoa wa Njombe. Kama ambavyo mwenyewe amejieleza, huyu ni balozi wetu na mimi ndo mkurugenzi wa kampuni. Tuliona tumchague B2K kuwa balozi wa kampuni kwa sababu kwanza ni kijana ambaye anaendelea na kazi zake za sanaa katika mkoa wetu wa Njombe, lakini haina ubishi, jina lake ni kubwa. Lakini pia tumeona na sisi tuendelee kumuinua, tuendelee kumsapoti, kumweka karibu na sisi, karibu na kampuni, maana yake jina lake liendelee kutajwa tajwa. Lakini na sisi tunaamini kwa kufanya hivyo tutakuwa na tutaendelea kumshika mkono ili atimize ndoto zake za kipaji chake kama msanii wa mkoa, wakati huo anaitangaza na kampuni yetu. Kama ambavyo balozi amesema, sisi tunalima parachichi, tunanunua parachichi, tunasafirisha parachichi na tunauza nje na ndani ya nchi yetu. Kampuni hii ni ya kizalendo, sisi ni wazawa, ni watoto wa hapa mkoani Njombe, tumezaliwa hapa. Lakini basi katika kuhangaika tukaona parachichi ni zao ambalo linaweza likatupa fursa ambayo tunaweza kuitumia kujiinua kiuchumi sisi wenyewe, lakini pia na kubadili uchumi wa mkoa wa Njombe. Haina shaka mtajua kwamba sisi kama Shikamoo Parachichi ni sehemu ya watu wachache ambao walikianzisha hiki kilimo miaka 2007 katika mkoa wetu wa Njombe, na tumekuwa wahamasishaji wakubwa sana ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Lakini pia Mungu ametujalia, si haba, hatukuwa hivyo, ametupa kipato ambacho na sisi kama Shikamoo Parachichi tunaamua kugawana na wengine. Kama hivi tumeanzisha ligi ambayo inafahamika kwa jina la B2K Cup, ligi ambayo inapigwa kwenye halmashauri ya mji wa Makambako. Timu zote zinatoka halmashauri ya mji wa Makambako, na sisi kama Shikamoo Parachichi tutatoa zawadi ya ng'ombe kwa mshindi wa kwanza, zawadi ya mbuzi wawili kwa mshindi wa pili, na mpira mmoja kwa mshindi wa tatu. Hii yote tunataka kwanza, tunapofanya hivyo tunakuwa tunaboresha afya za vijana, tunakuwa tunawaleta pamoja vijana, lakini pia tunapokuwa tumewaleta pamoja tunawafikishia message mbalimbali zikiwemo za ujasiriamali na kuwafundisha jinsi ya kujitegemea. Vijana wengi wako mtaani, ni wasomi, wamesoma vizuri, lakini wanaisubiri serikali waajiri, na wasomi ni wengi, serikalini ajira ni chache. Kwa hiyo tunataka tuwafanye Watanzania wajue kujitegemea kutokana na mazingira wanayoishi badala ya kutegemea ajira kutoka serikalini. Kwa hiyo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2022 kutakuwa na kumbukizi ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio siku ya fainali ambapo Watakaoingia fainali watakipiga kwenye uwanja wa Amani Makambako, na kama nilivyoeleza, washindi watapata zawadi hizo ambazo nimezieleza, na haitakuwa mwisho. Tumefungua tu milango, lakini tunatamani kila baada ya miezi mitatu B2K Cup iwe inapigwa kwenye maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Njombe, mdhamini mkubwa tukiwa sisi kama kampuni ya Shikamoo Parachichi. Mwisho ni waombe wana Njombe watuunge mkono kwa sababu sisi ni wenzao, lakini pia tunapokea ushauri. Unajua sisi sio miungu, tunaendesha kampuni. Kampuni ni kubwa sasa, ina watu wengi. Kwa hiyo tuombe wana Njombe watusaidie kutupa ushauri kwa maana ya kutaka kuboresha kampuni yetu ili iweze kutoa huduma nzuri kwa wananchi, ili wana Njombe wajivunie uwepo wa kama kampuni ya Kizawa. Mwisho kabisa ni waombe wana Makambako sasa, siku ya fainali, kwanza siku 4 kabla ya fainali nitakutana na kamati ambayo inaratibu mashindano haya na kuwakabidhi ng'ombe moja, mbuzi wawili na mpira kwa ajili ya washindi siku 4 kabla ya fainali. Na tunataka fainali zile ziwe za heshima. Ni waombe wananchi wa mkoa wa Njombe, lakini pia wananchi wa halmashauri ya mji wa Makambako wajitokeze kwa wingi siku ya fainali kuja kushuhudia mbabe wa mpira wa miguu ndani ya halmashauri ya mji wa Makambako, lakini pia waje washuhudie zawadi kubwa ambazo kwa Makambako nimeambiwa hazijawahi kutolewa. Washuhudie ng'ombe mzima anavyokabidhiwa mshindi, washuhudie mbuzi wawili anavyokabidhiwa mshindi wa pili, washuhudie mshindi wa tatu akiondoka na mpira. Na nimesema hii tunaanza, moto utakapokolea mtasikia kila pande ya mkoa wetu mambo haya yanaendelea. Pia siku hiyo hiyo tutatangaza mashindano mengine. Yaani tarehe 5 mwezi wa pili tunapokabidhi zawadi tutatangaza mashindano mengine yatakayopigwa katika mkoa wetu wa Njombe.
Kwa nini tunajiita Shikamoo Parachichi? Tunajiita Shikamoo Parachichi kwa sababu kwanza sisi ni wakulima ambao tunajihusisha na kulima kilimo cha parachichi. Lakini tukiwa tunajihusisha na kilimo cha kulima parachichi, pia ni tunanunua maparachichi kwa wakulima tofauti tofauti. Uwe mkulima mdogo, uwe mkulima mkubwa, sisi tunanunua. Lakini pia tunatoa elimu jinsi ya kuyatunza, kulima na jinsi ya kutengeneza mpaka upate parachichi zuri ambalo linakuwa mtu yoyote ukimpelekea unafanya biashara kwa urahisi. Lakini nje na hivyo, sisi tunauza na kununua parachichi nje na ndani ya Tanzania, na ndio maana tunajiita Shikamoo Parachichi. Nikiwa kama balozi nimeona nitumie fursa hii ili kufikisha ujumbe kwa watu wengi waweze kujua zaidi namna gani pia unaweza kujipatia kipato ukiwa unafanya kilimo cha parachichi. Kilimo ni ajira, unaweza ukalima vitu vingi, lakini sisi tumeamua tulime parachichi kwa sababu parachichi ni kitu ambacho kinaweza kukupa faida wewe ndani ya miaka 3